Karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Yes.
It's an honor to be here. My first time on Pearl Radio. Sijawahi kuja huku. Hizo miaka zote nimekuwa kwa industry ministry.
Yes.
Bana shukuru sana.
Na huku wageni kwanza tunawakaribishanga na makofi namna hii.
Asanteni, asanteni, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana sana.
Karibu sana.
Yes, sir.
Karibu sana. And maybe you can just start maybe by introducing yourself for those who don't know Alex Karani. So who is Alex Karani?
Well, Alex Karani is a gospel artist, first of all, a born again, a gospel artist who is born again. Unajua saa zingine tuna confusingi gospel artist mwenye hajaokoka na mwenye ameokoka, lakini hiyo lazima tuiweke ieleweke. And I am a businessman. I do business. Nimekuwa hoka sana miaka nyingi. Makanjo tumesalimiana nao sana.
Sasa hiyo ndio tunataka kusikiza hizo story.
And I'm a father, married to one wife. Yes, and I'm also a TV host and a TV producer.
Ah, nice.
Yes, I have a show every Sunday. Follow me on Facebook, utazipata details zote huko.
Ah, nice, nice. Thank you so much for honoring the call.
Yeah, it's an honor to be here, man.
Yes. And I see you are in green.
Yeah.
You know, there is greener pastures. Hallelujah.
Tuko in the spirit. Wacha tuseme hivyo.
Anyways, maybe we're just getting to know you. Alex, where were you born?
Born in Nairobi. Nairobi. Na place inaitwa Dandora.
Dandora.
Mi ni msee wa ghetto mbaya sana. D pale hivyo Dandora, alafu nimesomea James Gichuru. Yaani tukiwa class tulikuwa tunaona boma the other side. Boma ni place yenye takataka ziwaga zinarushwa.
Yes.
Dandora dump site. So kidogo kidogo tulikuwa tunachapwa na hiyo smoke ya huko, lakini tulisurvive. Here we are so many years later.
Where?
So born and raised in Dandora. Yes.
So how many are you in your family?
We are three of us. Me, my, okay, tuna count siblings, eh?
Siblings.
Mimi, my sister and my brother. Yes. Alafu mom and dad.
So you are the firstborn?
No, I'm actually the second born. Yes. And my firstborn ni my sister. She's the firstborn. And then niko na a brother who is kidogo ako physically disabled, but it is well.
Ah, it is well.
Mungu ni mwema. Kwa sababu out of him tumeona vitu mingi sana zenye God ame come through for. Yep.
So maybe just as we're getting to know you, like how will you describe your background? Were you born from a Christian background or?
Sasa hapo kwa Christian, yeah, me born and raised in a Christian family, yeah? But nilikam kwa picture kama my dad hayuko kwa church. Na my mom alikuwanga kwa church. So my dad used to play kwa maklabu.
When he was a DJ?
No, he was not a DJ, he was a guitarist. He was a bass guitarist and a lead guitarist. So, and my mom alikuwa church kwa praise and worship.
Hey.
So yeye alikuwa anachapa pale hivyo ana lead praise and worship na mbuyu wako huku side nyingine. Sasa kidogo mwaga anashindwa walipatana aje. Lakini Mungu ni mwema, unajua. So mbuyu alikuwa anachapa club zake mbaya sana. And I think labda pia hapo ndo nilikam kuget now the aspect of me being a musician. Yeah, I think it came from because both of them are musicians, artists, I must say.
Yes.
Yeah.
Wow. I think you guys were confusing spirits.
Manzi, hapo najua hata
Huyu ametoka klabu, huyu mwingine ametoka church.
mpaka sasa najua Devil na Angel labda walikuwa wana discuss, wanasema tufanyaje hapa sasa. Imekuwa noma sana. But the good thing is I think my mom aliingiza my dad box, na my dad akasevika, akaingia kwa praise and worship, na sasa yeye ndo alikuwa anacheza guitar kwa band ya praise and worship.
Wow. Ah. Wow.
So he gave his life to Christ and maisha ikaendelea, and here we are so many years later.
Hey, that is nice. I love that. You know, I love the influence that actually ladies have. Yeah. Yaani unaweza fanya mtu aokoke aache kucheza gitaa kwa klabu na kuja kwa kanisa.
Akuja kwa kanisa.
That is so nice. And what about your schooling? Which school did you go to maybe in your primary?
Nilienda hiyo James Gichuru. James Gichuru is a Dandora. Unajua ghetto huko Dandora. But ilikuwa poa kwa sababu well tulisoma, but what happened is we shifted from Dandora tukaenda a place called Kasarani Mwiki. But life hiyo time life ilikuwa noma. Mimi sijui kwa nini Watu wakitoa testimony, life inakuwaga ngori sana. But I think God huwaga anakupatia ka story ndo aweze kuonyeshana what he did.
Yes.
Unaona, isikuwe glory yako ulipata doo ukaomoka.
Yes.
But I think in our lowest moments, God gets to be glorified by the deeds ama the things that we get to do. So we shifted to akina Mbuyu na mama walichujwa ile hawenye walikuwa Dandora juu ya marent. Uzuri huyo alikuwa ametafutanga kabase na huko Mwiki, so tukaenda kuishi kwa hiyo nyumba in the wilderness, bila hata madirisha and stuff. Yani tulianza tu hivyo life, like kulala chini
You guys mlikuwa mnalala chini.
chini, hatukuwa na bed ama anything. Mimi hata nilikuwa nashindwa, "Dad, what is really happening?" And actually, since nimesema hiyo point, it has happened to me too with my family. And I think I need to sasa vile nakwambia hivyo ndo nimerealize it happened and it has happened to me again with my family. I think I need to have a conversation na God, yeah, kwa sababu si understand. Anyway, so tulianza life hivyo chini tena, tukalala chini, tukaendelea polepole. So tulikuwa tunapandanga, saa zingine tuna get fare kupanda train, tunafika mpaka Dandora, juu shule ilikuwa Dandora. So and saa zingine we used to walk from Kasarani Mwiki, unapitia kwa hiyo wilderness. Kama unajua Mwiki, where Mwiki is, unapitia kwa hiyo wilderness 5 a.m.
Where?
in the morning ndio tu at least by 7 tukue chuo. And we live in Nairobi. Unajua mi nilikuwa nasikiaga stori za watu wa ushago vile wanatembeanga distance.
Yeah. Yes.
Sisi tuko Nairobi. My dad works in, alikuwa na work some place in Kariobangi.
I know Kariobangi.
You know Kariobangi? Now you can imagine from Mwiki to Kariobangi walking.
Yes. Where?
Mi yani mpaka nakaa hivi nasema yenyewe Mungu ni mwema, kwa sababu now giving you this testimony, this story, it makes me realize what we parents go through.
So actually what was really happening?
I don't know, probably labda kukukuwa na do na we had to go to school, una get? And we used to walk, me and my sister, we used to walk all the way, na nafika chuo nimechoka, nimesweat, but tunasoma na jioni bado nitapiga the same footing mpaka home. But sikuwa naona big deal kwa sababu nilikuwa naona tu labda hatuwezi afford at that particular moment. But najua hawa ni wazazi na they are doing the best thing for me.
And was it safe? Because actually I think there were many cases in the, because 5 a.m. in the morning then.
Yeah. Mi naweza sema since mi nilikuwa najua niko na my dad, I was safe because I knew budangu yuko, najua niko safe.
So alikuwa anapeleka shule.
No, alikuwa anatufikisha tu kwa hiyo njia, yeye anaendelea, sisi tuna branch tunaingia. No, tulikuwa naye, tulikuwa naenda naye asubuhi hiyo time. Sasa yeye naye akifika place, sisi tukibranch chuo, yeye anaendelea na safari mpaka Kariobangi. Yes.
Wow. So that one continued all the way.
It did continue till I nikaingia form 1. Form 1 nikaenda shule ingine inaitwa Githumu High School.
Githumu iko wapi?
Githumu iko na huko pande za sijui ni Murang'a ama ni wapi huko. Nikasoma for I think was one year, almost one year, alafu do tena zikapotea. And that is when now my brother became sick. My brother became sick, akalazwa hospitali Kenyatta for 6 months, hakuwa anajijua. He was in a coma for 6 months.
6 months in a coma.
Yes. Yeah. And he was okay, alikuwa tu poa, life iko tu vizuri, anacheza ball. And since that day, say he's on a wheelchair all through.
And how old were you when this happened?
I was in form 1, naweza kumbuka I was in form 1 by then. So hiyo kitu, I think hiyo kitu ilini affect sana. And sasa since hatukukuwa na hiyo do, ilibidi nimecome home tena for almost sijui for how long. And Mungu ni msoo, nika get shule fulani Sunflower. Kuna venye waliongea ongea na wakajua situation. So ilikuwa Kariobangi, mbele ya Kariobangi, Huruma hapo mbele.
I know, actually I know Kariobangi very well. I know Sunflower.
You know Sunflower na Huruma.
Iko hapo between karibu na Huruma. Yes.
Yes. So hapo sasa ndo nikaenda. Sasa lakini sikusema footing bado iliisha. Bado kaguni ilikuwa na chapa. Sasa sasa kutoka Dandora sasa tunaenda na mbuyu sasa all the way. But me I will say, telling you this makes me realize how much my dad sacrificed. Yes, kwa sababu aling'ang'ana sana na sisi. But nikamaliza shule Sunflower.
Now let me ask you, at that particular time when all these were opening, because at first ulikuwa mahali papoa when actually life was starting, you know?
Yes. Yeah. Well, born and raised in church, eh? Nilikuwa na maswali mingi sana, lakini nilikuwa najua niko na covering ya mapero, na nilikuwa na kale ka thinking ka wazazi wangu ni watu wana serve God, kwa hivyo God ana deal nao venye anafaa kudeal nao, hata si mimi. Una get? So yeah, I had those questions, but what to do, man? Yeah. Sunflower ilikuwa is a whole vibe altogether. But at least ilikuwa tu poa, naweza sema ilikuwa poa. Nikajoin CU, nikaingia kwa drama.
But let me ask you something, yeah? You were raised in a Christian background, but that one does not really mean that you had a personal relationship with Jesus Christ.
Yes. But I did kwa sababu mimi when I got to know myself, I personally, mi mwenyewe sasa nilitake hiyo moment ya ku have my own conversation with God.
At what point?
Well, I think I was I think from one or something, from one hapo. Kwa sababu unajua Sunday school ilikuwa another story. Kila mtu anaendanga tu Sunday school. But mimi nilikuwa, me after that I took time kwa sababu my dad venye aliingia kwa nini, alichukua kwa Christianity, alichukua kwa salvation, alichukua na all oomph. Venye alikuwa anapatiana kwa club oomph yake yote, ndio alipatiana church. So he used to guide us every single day. He used to tell us una need ku have your own personal relationship na God, we mwenyewe udeal na yeye, uongee na yeye, ufanye kila kitu na yeye. So I think naweza sema me I had my time with God despite all the challenges, kwa sababu nilikuwa najua tu life is like that, kwa sababu mapero alipitia hiyo story.
Yeah.
Yeah.
So now how was life now after you joined now the CU?
Si kumaanisha life ilichange, but ni kumaanisha tu mi nilikuwa tu na peace na myself, knowing that I have Christ in me and knowing that God kuna kitu alikuwa anataka.
Yeah.
Though pia nikiwa CU sio ati nilikuwa mzuri sana.
Yeah.
Unajua?
Ulikuwa unafanya nini?
Wacha nikushow. There was an instance, nimekuambia kitambo tulikuwa tunatumia either train ama tutakam on foot.
Yes.
So there was one point, unajua tu matini tu teenagers kwa train ama kwa basi, mmepatiwa fare, unataka kuhepa conductor. So it happened one time, mimi nikapanda train, nimedunga vipoa sana nini yangu ya shule. So ika happen kwa train kuna cabins na kila conductor anakuwaga assigned cabins kama moja ama mbili. But unapata most of the time utataka kuhepa conductor ndo usilipe, ndo hiyo do lunch time kule ndunya. Ndunya ni mandazi. Sasa so it happened that conductor nikamchenga tu kidogo, so sikulipa. Mimi nikaenda tu nikajua, leo nimesave hii pesa. But now conviction ya me being a Christian, what am I doing? Una get? Nimekataa kulipa hii train. So ni kama nimesanya.
Yeah. Hiyo ni haki yake.
Ni haki yake. So indirectly nimesanya, though hajanijua, sijamnyang'anya pesa, but nimeiba. So mimi nikaenda shule vipoa, being in the CU and being in the praise and worship. Mimi niko huko nyuma kwa line, nikasikia headmistress amesema, "Karani, now come and pray for us." But remember nilikuwa nimeiba asubuhi. Kuiba inakaa mbaya. Nilikosa kulipa train.
Yote ni dhambi.
Yote ni dhambi, lakini sijui kuna dhambi ndogo na kubwa.
Yes.
So hiyo nikafeel it's a no. Me going there nianze kuambia God asante sijui nini nini nini, it's really wrong.
Wow.
I should not do it. So nikaambia tu headmistress, I'm really not feeling well. Please can somebody take it over? So akaniambia no, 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 you come, you come. Nikapiga steps mbili nikasikia ni kama naenda kuface God hivi. So I think akaona, akaniambia okay, if you're not feeling well it's okay. So de mwingine akaitwa aka lead praise and worship na akapray. But I made up my mind. Nikasema mimi nikitoka hapa Nikienda nipande hiyo train, nitatafuta huyo conductor mpaka nimlipe hiyo pesa yake, because I felt that I've really sinned. Remember, born and raised in church.
Yes.
Sasa mimi jioni nikaenda nikapanda hiyo train, nikasema huyu conductor mwenye atakuja kwa hii train nitampatia pesa yake. Lakini devil ni nani? Devil huyo anakuchemsha tu hivi kidogo. Sasa na imagine hiyo pesa ya leo sita save. So mimi nikakaa nikakaa, by the time tumebakisha one stage to destination, sasa ndo nishuke niende home, ni jioni, asubuhi sijalipa. I could not sit down. Nikaenda kutafuta conductor because hiyo train, hiyo cabin, no conductor came in. Imagine hakuna conductor alikam. Nikaenda to the next one, hakuna conductor. So I think kwa mind yangu inaanza kuniambia asiye hujalipa, si umewatafuta conductor na hujampata, we uko tu sawa.
Yeah.
But ile conviction ni kama unaonaga cartoon, kuna ya red hapa na kuna angel hapa hivi kwa kichwa yako, kuna hiyo conversation.
Yeah.
And I said no, I'll have to look for that guy nimlipe hiyo pesa yake. But I was doing this so niweze kula lunch time, kule mandazi lunch time. Juu saa zingine, juu sasa fare saa zingine inakuwa noma. At least sasa nikiwa na hiyo do naweza kula lunch. So I think God wanted to test me. So this is what happened. Mimi nikaenda nikatafuta conductor, nilimpata kwa the fourth coach. Yaani devil alikuwa anataka tu kunionyesha hawa maconductors hawayuko.
Hawayuko.
Sawa, hawayuko ni yako, ni sawa tu.
Mi Kiswahili si mdomo changu.
Sasa nikaenda nikapata na conductor.
Yes.
Na sasa hiyo ndo train inaenda kusimama. Nikaenda nikamkuta, nikamwambia pole sana conductor, shika pesa yangu sijalipa, na alafu kata ya asubuhi, kwa sababu pia asubuhi sikukata. And I'm in uniform. So huu conductor aliniangalia hivi akashindwa, huu ni student. Ma students wanatusumbuanga hapa mpaka wanahang huko hivyo kwa train.
Wanataka kubebwa for free.
Wanataka kubebwa for free.
Yeah.
Huyu amekuja kulipa mpaka analipa ya asubuhi. You know what he told me? Aliniambia, this is coach number 7. Akanirudishia pesa yangu. This is coach number 7. This is what I want you to do. Every single day for a whole month, come to this coach. I will always be here and you will never pay for a whole month.
Wow. Wow.
You get?
Wow.
Like for a whole month. Mimi kwanza hiyo jioni nilibuyia mpaka sis mandazi tukienda home.
Wow.
Nikamwambia nimelipiwa train for a whole month na conductor. Be faithful in the small things.
Yeah.
Na God atakubless.
Wow. Hey, that is so amazing. That is so amazing.
I kid you not.
You know, even one of the things that I've captured from your story, that at this point you refuse to go to the altar to lead prayers.
Yeah.
But to ask, honestly, just to ask, you know, many people, okay, kuna watu wanafanya vitu and they will still go to the altar
Yeah, true.
and serve as a worship leader, and hakuna mtu ata notice. Hey, what's your take about that?
Well, unajua hakuna mtu ata notice we kuna kitu umefanya huko nyuma ma nini nini. But wewe na God wako mko aje? Mko sawa? Hapo ndo unafaa kujiuliza.
Yeah.
Are you okay with God? Juu we ndio umeenda umefanya vitu zako mablunder za okay, we are not perfect. Si wote tuko na blemishes ama tunaweza sema kitu kama hiyo.
True. True.
But it's good if una have a sitting, kwa sababu ukienda pale mbele everybody is looking up to you. Una get, everybody is looking up to you. So kama kuna kitu yenyewe umefanya ama kuna spirit mbaya ndani yako, it will definitely trickle down to all those people.
Yes.
We are not perfect, but kama wewe ni praise and worship leader ama you are an artist, before kanyage pale mbele, ile ni altar bro.
Yeah.
Make sure your ways, make sure you have conversation na God hapo hapo. Mwambie God, mimi sasa naenda kukanyaga hapa mbele and all these thousands of people listening to me, they are wako hapa kwa sababu wanajua there is a word that you've given me so that I can give your people.
Yes.
I am only as a vessel, so use me Lord. Na kile kitu yote nimefanya nisamehe, zenye nimekuwa nikifanya nikijua na zenye sijui nisamehe. So that is my take.
Wow.
Yeah.
That is so powerful. Now, coming back to your story now. Now after high school, but the high school was good for you after After now you joined the CU, like at least you had a personal relationship with God, you understood how the things were flowing and all that. So after umemaliza high school, how was life after high school? Or maybe even how did you perform by the in high school?
Sasa do re mi fa sol.
If I saw that.
But high school tulimaliza, ilikuwa poa. Tuseme pia kulikuwa na so many things mbaya nini, hustles hapa kule, that maybe probably si kuperform venye labda ningetaka kuperform, because I didn't get to college kwa sababu hata my parents couldn't afford for me to go to maybe campus or something.
Yes.
Hata kama ningetoboa nipate hiyo A, sidhani ningeenda kampo.
Yes.
But God alikuwa na plans zake tu zingine. So mimi after high school niliingia hustling.
Hustling.
I became a hawker in the streets of Nairobi.
CBD.
CBD. CBD pale Mfangano Street kulikuwa na supermarket ilikuwa inaitwa Magic Supermarket.
Magic.
Magic, sasa I think ni sijui ni Tuskys ama ni Naivas, I don't know. Hapo tu Mfangano Street.
Yes.
Hapo sasa nilikuwa nauzaga apples. Nilikuwa nazipanguza. Me and my suit. I used to, yani nilikuwa na like to ku look good.
Yeah, because actually me, I've always seen you with a suit.
Hata sijui siku hizi ndo nisha
Una break down kiasi, casual, casual.
kidogo tu. Yeah. So mi nilikuwa naenda job, bado niko hawker lakini niko na tai yangu na suti yangu, but nauza apple vizuri sana. Yep.
Ulikuwa unauza apples.
Nilikuwa nauza apples, nilikuwa nauza matunda yani.
But that when you actually, wakati ulimaliza high school, was that your desire? Or maybe you were desiring something else?
Well, my desire was, mi nilisema nikimaliza shule sitaki kuandikwa kazi. I want to be that person mwenye anaandikana kazi. So hiyo ni kitu nilisema, but sikuwa nafikiria nitakuwa hawker niandikane kazi, but hapo nilikuwa nimeandikwa kazi.
Ulikuwa umeandikwa.
Nilikuwa nimeandikwa kazi kuhawk. So but ilikuwa tu sawa. It wasn't my desire rather, but it is what I could get at that particular time. Yes.
So from there, from that point of, so uliuza apples for all your lives.
No. Niliuza apples for close to I think 2 years. Nikasave, nilikuwa napenda sana kusave. So nikasave, nikafungua my own, like ndaitaje, ilikuwa na photocopy, iko na typewriting, kama ka cyber, rather ka small cyber.
Cyber. Aha.
Nilikuwa nafanya, we akili nayo iko, modo rauga atia we.
Akiwa Kikuyu, mnakuwa na akili. Andũ a nyũmba. And then mnaulizwa ati, ni kujaribu, tunajaribu.
So by then, and God fulfilled the desires of my heart, kwa sababu in 2 years time niliandika watu wawili kazi, na every day nilikuwa nawalipa 500.
Yes. Wow. For real?
Yes. So now you can imagine nilikuwa naenda home na how much, unaelewa?
Hey, CEO.
CEO hapo nakuja naangalia, kazi kwaje leo, kuna pesa ngapi? Wewe ufanye kazi mzuri. So I used to be a good boss. So kazi ikakuwa poa, na life ikaendelea.
And then
And then vitu tena zikapunguluka.
what happened?
So I think wale watu pia nilikuwa na work nao, kuna mmoja kidogo aliona huyu jamaa hafanyi stock taking vizuri na hafanyi bookkeeping vizuri, so akaamua kujipanga na akajipanga vizuri. So what we used to do, we actually used to supply CDs also. CDs, empty CDs.
Oh, empty CDs.
Empty CDs. So na supply huko, na alafu pia zenye ziko na music. Nilikuwa nauza pia MP3.
Hey.
Nauza MP3 and I used to have money, man.
I know back in the days CDs were, you know, even for me, nimeuza CDs, so I know CDs very well.
Back in the days. And umeuza CD, eh? Sasa mimi nilikuwa kampuni yangu nilijiita Lexus Entertainment. I was the first person to supply CDs in the CBD.
Lex.
So like I could make like 70 G's a week.
Wow.
Yeah. But sasa after huyu jamaa cheze cheze hivyo, vitu tena zika fumble.
What did he do?
It's a long story though, but authorities wali take over and vitu tu zikaenda venye zilienda.
We want to know what really happened.
No, kuna vitu zilipotea, mara vitu zingine akachukua clients.
Oh, okay.
So nikaona tena siwezi bishana naye, na hiyo maneno ikaisha tu hivyo.
So now you stop now doing that particular job.
Yeah, kwa sababu ilini affect sana, kwa sababu I knew this person was my friend.
Yes.
Why would you do that? Unaona? Na mi nilikutoa kwa ghetto bana, kwa sababu mi na understand we ni boys, unaona? Why would you do that? But nikasema tu it's life.
So how did you get yourself up?
Well, tuseme God amenipatia gift ya kuimba. Unaget? So ika happen nikaona kwa TV kuna competition za kuimba. Ni kama Tusker Project Fame, but sasa hii ni gospel. Ilikuwa inajiita Exodus to Stardom.
Yeah, I think I remember something sort of.
You remember Exodus to Stardom?
Yes.
So Exodus to Stardom is basically like TPF. Ilikuwa akina Rufftone, akina nani, akina SK Blue, Billy Frank. Hizo time.
Yes, Billy Frank.
Yeah, Billy Frank was the music director. So mimi nikaona auditions ziko na si Mungu amenipatia neema ya kuimba. Si mimi naona Nairobi kuna watu wa deadly sana, wacha nikimbie nitoroke niende Nyeri, kwa sababu ilikuwa naenda different nini. So me went and auditions and auditioned Nyeri.
So at this particular point you are ulikuwa umeanza kuimba ama you are just singing at home, ulikuwa unaimba wale wa kuimba kwa bafu?
Nilikuwa tu naimba home. Alafu naimba pia church kidogo, sikuwa nimepatiwa chance ya kuimba church. Na hiyo ni story by the way tunafaa kutalk about. Una get?
Mbona kupatiwa chance?
Kwa sababu mimi God amenipatia gift ya kuimba. And this I'm speaking with all the boldness that I have. God amenipatia gift ya kuimba and niko kwa praise and worship nacheza drums. Unaona? So mimi nacheza drums and I'm serving in church kwa sababu mimi najua I'm supposed to serve in church. Mimi nikaenda nikaambia wa praise and worship leader, ni aje mimi nataka kama naweza pata chance niimbe. So praise and worship leader ako, ni song gani unataka kuimba? Falling in love with Jesus, falling in love with Jesus, falling in love with Jesus was the best thing I've ever. Karani, hiyo song ni outdated. We enda ufikirie, talk to God, enda ongea na God, usikie God anakuambia nini.
What?
I think you need something else. So mimi kama kawaida nakwazika ndani, naenda najiuliza yenyewe, God we, kwani ulinipatia voice nikuimbie song yoyote? Song yoyote mimi nitakuimbia.
Yes.
Si mtu aniambie hii song iko outdated ama hii song ni imbo. Unaelewa? So nika let it pass. Nikaendelea kucheza drums zangu for like kama 2 weeks. Nikasema sahi labda atajua nimeenda nikaongea na Mungu na Mungu ameniongelesha. So acha nimkute nimuulize tena kama naweza imba. So nikarudi nikamwambia, sasa mi I think naweza do song nyingine. Okay, ni song gani? Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Karani, Karani, Karani. I think Karani, you need to walk more with God.
What?
Yani una need ukae chini and upray more. Kwa sababu we need songs that are speaking to the people. Bro, like kwani huyu God anaongea na huyu praise and worship leader?
Si ule God anaongea na wewe.
Si ule God anaongea na mimi. Juu God wewe umenipatia sauti poa na najua nikiimba, because there was a point sasa wacha nikupatie story. Mimi hiyo siku after ashaniambia hivyo, saa zingine nilikuwa nikisota naenda kwa klabu, kuna kitu inaitangwa karaoke. Sikunywi pombe, nimeokoka ndio, Yesu ni Bwana, lakini juu kwa sababu church umekataa kunipatia chance ya kuimba, na mimi napenda kuimba, na naona pale hivyo kuna klabu na they're doing good music.
So church ilikataa kukupatia platform.
Church walikataa kunipatia platform. Si wao walikataa, ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja, worship leader, alisema you're not led by the Spirit.
Worship leader. Yes, I need to go and talk to God more. So mimi nikaenda kwa klabu. Nikaenda klabu fulani ilikuwa pale T-Mall. Walikuwa na competition ya kuimba. Day one ilikuwa 50,000. Mimi niliimba song. Sitaiimba hapa, lakini niliimba song. And actually I won the award.
For real?
I got the 50 G's. Like day one na sijui alikuwa anaitwa nani, Kwach. Kwach was the host of the show.
Mimi nikaimba and I walked home with 50,000 shillings. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, kwani hawa watu wote wenye walikuwa hapa na hawanijui and they loved what I sang, mbona nisiende church na niimbe?
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Nikaenda club ingine tena hapo hivyo, ilikuwa pale Corner House, nikawin 30,000 shillings. Nikaenda ingine iko hapo karibu Mojos, najua hujui Mojos,
Mm-hmm. Mojos.
sijui kama bado iko by the way, ni kitambo sana.
Me, yeah.
So I sang there na walikuwa na competition in a row like monthly.
Mm-hmm.
Nika win twice in a row and wakaniambia, sahi management imesema huwezi compete.
Mm-hmm.
That means hata kama I'm not very well vocally abled, at least watu wana understand sauti yangu si mbaya sana. Lakini mbona huyu mwanadada wa praise and worship leader, mbona feel kile naimba?
Yeah. You know, the funny thing is like the world is embracing you, but the church is not.
The world is embracing me but the church is not. Lakini mimi sitaki kusema the church, nataka kusema ni that person, kwa sababu anaweza ni huo that person anaweza kuwa anatembelewa na daimono, anakataa kunipatia hiyo chance, kwa sababu pia I think pia devil alikuwa na try sana kunifight, kwa sababu alikuwa anajua so many people will be touched with my music, so lazima angetry kunipin down.
That person. Okay. Ah.
So listen, I went for the auditions. I got nilichukuliwa, walikuwa wanachukua top 3 in every nini, so nikachukuliwa top 3, then wakakuja Nairobi and nikaselektiwa, lakini tukaambiwa we will let you know.
Mm-hmm.
Okay, hatukuambiwa hapo ati sasa we you are umechukuliwa, sasa we ni among the top 20. Walikuwa wanatafuta top 20 in Kenya.
Mm-hmm.
So nikajua tu hii kama ni yako Mungu ni sawa. Mi nikarudi church kwa sababu mi ni mtu wa kanisa, lazima ni serve. Mimi niko pale mbele kwa praise and worship, nacheza drums zangu, tumecheza kabisa, niko na lights, cameras, watu wameingia and wana record, na niko na jamaa fulani anakuja ananirecord mpaka pale nacheza drums.
Mm-hmm.
So kuangalia vizuri nikaona one person mwenye niliona kwele competition, nikasema kai, hawa watu wamekuja kuconfirm kweli kama naendanga kanisa.
Mm-hmm. Kanisa.
So juu walikuwa wanataka kuget content.
Ah. Mm-hmm.
So mimi of course I said I serve in church and I serve in praise and worship. So they came through and they came to see what I do.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mimi nacheza drums huko, niko na our senior pastor akasimama, our youth pastor akasimama, akakuja pale mbele akasema, church, I want to say that we are honored and we are blessed because one of us has been selected among the best 20 in Kenya.
Wow.
Among the best 20 in Kenya. And he is none other than Alex Karani. So wasa wanashindwa, ule msee anacheza drums huku hivyo nyuma, hajaimba hapa, anaimbaga kweli by the way.
Hata hajaimba hapa. Hey.
Umse kweli anaimba. So pasi akasema tunaweza taka Karani akuje atuimbie
Wow, for the first time.
for the first time. Una get? So wasa wakaklap, it's a good thing, unajua tumefurahi, hata mimi nimefurahi by the way, karoho kamechapa. So nikaenda pale mbele and I was sikuwa na waza kusema. So nikaulizwa, which song are you going to do? Nikasema I will sing Falling in Love with Jesus,
The song that was rejected by the worship leader.
the song that was rejected by the worship leader. Bro, the guys on the keys akaanza tu kuplay.
Mm.
So nikaingia tu, falling in love with Jesus, falling in love with Jesus, falling in love with Jesus was the best thing I've ever, ever done. In his arms I feel protected. In his arms, yani like I knew that in his arms, yani niko covered, yani like I sang in sincerity.
Mm-hmm.
The whole church was quiet.
Wow.
Pin drop quiet.
Mm-hmm.
And by the time namaliza hiyo song, guys were crying.
Wow.
They were crying because hiyo song imeingia ndani. Una get?
Mm-hmm.
Not because nimeimba vizuri sana, but because nimetouch something in their soul.
Yeah. Yes.
And after nilimaliza hivi, the whole church was crazy. Yani kila mtu alisimama, the youth church. And hiyo church yenye, hiyo church ni zile za protocol, zile za Before uende kusing kwa main service, lazima kidogo ukume umepatiana kama taratara from sijui which month. So pasi alisimama akasema, "Karani, I want you to come and sing in the main service." Main service iko na thousands of people, guy, dude. Mimi kutoka nje nilipata na ule praise and worship leader.
Hebu ngoja. Shikilia hapo because I want to know what utamwambia.
96.9 FM, Pearl Radio.